Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo Mungu ametupa lina kichwa kinachosema chakula kinaweza jenga au bomoa ndoto za maisha yako. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema chakula kinaweza jenga au bomoa ndoto za maisha yako. Ndoto za watu wengi katika safari ya maisha zimeharibiwa na aina ya chakula wanachokula. Watu wengi wanapokula chakula hawaoni uhusiano uliopo wa chakula na hatima ya maisha yao. Nilipata nafasi ya kuwasikiliza baadhi ya wanamichezo waliofanikiwa kuvunja rekodi za wanamichezo wenzao. Wote walisema kuwa wako makini sana na aina ya chakula wanachokula. Na wote wakakiri kuwa kuna uhusiano mkubwa wa mafanikio yao na nidhamu yao katika aina ya chakula wanachokula. Sote tunajua mtoto chakula chake cha kwanza ni maziwa. Na kwa kadri anavyokuwa chakula chake kinabadilika kutoka maziwa ataongezewa na aina nyingine ya vyakula. Anakwenda hivyo hivyo mpaka anakula vyakula vigumu kabisa. Hii inatuonyesha uhusiano uliokuwepo kati ya hatima ya mtoto na aina ya chakula mtoto anachokula. Kuna aina mbili za vyakula. Aina ya kwanza ni chakula cha mwili. Chakula cha mwili inawezekana ikawa ni maji, maziwa, ugali. Lakini chakula cha mwili inawezekana ni usafi wa mwili, inawezekana ikawa ni mavazi na kadhalika. Sasa hivi vyote vina uhusiano mkubwa na hatima ya maisha yako. Mwili wako ndio nyumba yako. Ikiharibika au ikipata shida, uwe na uhakika sio jambo jepesi kuzifikia ndoto za maisha yako. Mungu anauhitaji sana mwili wako ili kutimiza kusudi lake hapa duniani. Na shetani anauhitaji sana mwili wako ili atimize kusudi lake hapa duniani. Ukiona hauko makini na aina ya chakula unachokula, hapa nazungumzia chakula cha mwili, basi tambua adui ataitumia hiyo hali kuleta uharibifu katika mwili wako. Kwa hiyo lazima uwe makini sana na aina ya chakula unachokula. Mavazi unayovaa yanazungumza wewe ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo lazima uwe makini sana na aina ya mavazi unayovaa, kwa sababu usipokuwa makini unaweza kuharibu ndoto za maisha yako, kwa sababu mavazi unayovaa yanazungumza wewe ni mtu wa namna gani. Uchafu wa mwili. Unapokuwa sio msafi, ile hali ya uchafu huwa inazungumza wewe ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo kuna fursa kabisa zilikuwa zinakuhusu, huwezi kuzipata kwa sababu ya hali yako ya kutokuwa msafi. Kwa hiyo lazima uwe makini sana na aina ya chakula unachokula. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo 25 mstari wa 34, Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu, naye akala akanywa, kisha akaondoka akaenda zake. Biblia inasema hivi, hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Esau alipoteza hatima ya maisha yake kwa kipande cha mkate. Mkate kwa maisha ya leo inawezekana kabisa Ikawa ni pesa, ikawa ni gari, ikawa ni nyumba na kadhalika. Mtu anaweza akakupa msaada, lakini ule msaada ukaangamiza maisha yako. Ni aina ya chakula cha mwili. Unaweza kuwa na shida ya ada, ni chakula cha mwili. Ukapewa ada, lakini ile ada ikaharibu maisha yako kabisa. Inawezekana ukapewa na nyumba ya kuishi, lakini ile nyumba ikaharibu maisha yako kabisa. Inategemea hiyo nyumba, nyuma yake kuna nini. Ushauri wangu kwako, kila kitu kinachopita mkononi mwako jifunze kukiweka mikononi mwa Mungu. Na kabla ya kupokea mkate, muulize Mungu, nipokee hichi kitu? Mungu atakupa maelekezo, uachane nacho au ukipokee. Usafi wa mwili wako ni muhimu sana kwenye maisha yako. Jifunze kuvaa vizuri. Muulize Mungu namna unavyovaa. Inakubalika machoni pa Mungu? Je, kwa kuvaa hivyo utapata kibali? Kwa sababu vazi linazungumza. Mungu atakupa hekima, kwa sababu Mungu anahusika sana na maisha yako, na Mungu hapendi kabisa wewe upotee. Kwa hiyo kila chakula cha mwili kinachokuja kwenye maisha yako kipeleke kwa Mungu. Mungu atakupa hekima namna ya kutengeneza au kupokea chakula kinachopita katika mkono wako. Aina ya pili ni chakula cha nafsi. Sasa nafsi chakula chake ni maarifa au ufahamu. Kile kitabu cha Kutoka 8:28 Biblia inasema hivi, Farao akasema, alikuwa anazungumza na wana wa Israeli. Sasa hapa anazungumza na Musa, anasema hivi, mimi nitawapa ruhusa mwende ili mchinjie dhabihu Bwana Mungu wenu jangwani, lakini hamtakwenda mbali sana. Haya, niombeeni. Farao anasema ruhusa nitawapa, ila mtafanya mambo ambayo yatawapa faraja, yatawapa furaha, lakini kwa habari ya kwenda mbali hamtakwenda mbali. Kwenye maisha yako kuna aina ya vyakula ukila unaburudika sana. Kuna aina ya kazi ukifanya una furaha sana, lakini haikusaidii kwenda mbali. Unaweza kuwa unafanya biashara mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, wa nne, wa tano, miaka 10, 15, lakini hauendi mbali. Ukikaa ukitafakari utajikuta uko pale pale, na kama kuna mabadiliko basi ni kidogo sana. Ufahamu chakula unachokula, umezuiwa kula chakula kitakachokusaidia kwenda mbali. Kwa hiyo adui yako siku zote atakuwa hakusumbui akiona unafurahia aina ya biashara unaofanya lakini haikupeleki mbali, aina ya kazi unaofanya lakini haikupeleki mbali. Hata kubuguzi, hata kusaidia ili uendelee katika hali hiyo hiyo. Ndicho alichokuwa nawaambia wana wa Israeli, ruhusa nitawapa, lakini hamtakwenda mbali. Mtafanya mambo madogodogo ambayo atawasaidia kula na kunywa, lakini sio kwenda mbali, hamtafika. Sasa tunazungumzia chakula cha ufahamu, tunazungumzia maarifa. Huwezi kwenda mbali zaidi ya maarifa ulionayo.
Kwa hiyo adui atachokuwa anafanya ni kukuzuia au kuzuia nafsi yako isipate chakula kitakachokusaidia kwenda mbali. Kwa hiyo adui ataruhusu ule aina ya vyakula ambavyo vitakusaidia uone karibu. Yaani wewe utakuwa ni habari ya kesho, kesho kutwa, lakini habari ya miaka kadhaa mbele hautaona. Mawazo yako ni ya karibu karibu tu, maisha ya mzunguko, ili itakapofika kesho uwe na kilio. Sasa ushauri wangu, mambo ambayo yatakusaidia uende mbali, kwa maana kupata chakula cha nafsi yako, kuna mambo ambayo ni muhimu sana uyafahamu, yatakusaidia sana. Jambo la kwanza, lazima utambue kwamba uko hivyo ulivyo kutokana na ufahamu ulionao. Yaani hivyo ulivyo ni kutokana na ufahamu ulionao. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, unataka kutoka hapo ulipo, pata ufahamu, pata maarifa mapya. Pata maarifa mapya. Maarifa mapya ndio yanayoleta mabadiliko katika maisha yako, ndio yanasababisha mtazamo wako kubadilika, ndio yanasababisha na maamuzi yako kuwa na ubora. Huwezi kuleta mabadiliko katika maisha yako kama hauna ufahamu mpya au maarifa mapya. Vinginevyo utaishi katika maisha ya mzunguko. Jambo la tatu, chagua kwa hekima ya Mungu chanzo cha taarifa sahihi cha kulisha nafsi yako. Katika ulimwengu tuliokuwa nayo, kuna taarifa nyingi sana utazisikia. Utasikia kupitia television, utasikia kupitia mitandao, utasikia kupitia kwenye ibada mbalimbali ambazo utapata nafasi ya kuhudhuria, utapata taarifa shuleni au kwenye vyuo mbalimbali ambavyo utapata nafasi ya kusoma. Zote hizo ni taarifa. Sasa lazima upate hekima ya Mungu ili ujue taarifa ipi ni sahihi na ipi sio sahihi, ili uchukue ile taarifa sahihi tu ambayo itakusaidia kuleta mabadiliko ya kweli kwenye maisha yako. Na jambo la tano, chagua nini unalishwa bila kujali nani anakulisha. Ukiangalia nani anakulisha unaweza ukapotea. Wewe angalia nini unalishwa, kwa sababu hata yule unayemwamini anaweza siku akaachilia sumu ikaharibu maisha yako. Kwa usiangalie sana nani anazungumza, angalia sana nini kinazungumzwa, na hicho kinachozungumzwa ndio unakichukua, unakipima. Itakusaidia sana upate maarifa mapya au upate chakula kwa ajili ya nafsi yako. Na jambo la mwisho, huwezi kuwa tofauti. Huwezi kuwa tofauti na ulivyo katika ufahamu uliokuwa nao. Kwa hiyo unahitaji ufahamu mpya ili kuleta tofauti katika maisha yako. Kwa hiyo kuwa makini sana, unalisha nini nafsi yako. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze, akubariki mno, akusaidie kwenye maisha yako kujua nini unalisha kwenye mwili wako, nini unalisha nafsi yako. Mungu akubariki sana Na Mungu akuongoze na akuratibishe katika maisha yako ili ufikie hatima njema ile ambayo Mungu amekusudia katika maisha yako. Barikiwa sana.